Dini inakufanya utachelewa, wewe utakosa maendeleo. Kumbe uongo, uongo mbili. Tayari ule muda ambao ungekaa uko na swali umekwisha ufanywa nusu yake. Na wallahi kama singekuwa kuenda msikitini kusali jamaa singeibiwa vitu vyangu. Na kwamba ukasali jamaa uko safari, ungeswali dakika 10 unasali dakika 3, swala umeimaliza. Kwa hivyo inakuwa safari yako haijawa. Umeenda China, anaswali rakaa 4. Wewe hapo ndo Mwenyezi Mungu anakuona kama wewe. Na yule kijana ambaye pengine anadanganywa kwamba wewe unajitiatia dini, wewe dini itakurudisha nyuma. Dini inakuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min dhalik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunayemsifu na kumtukuza na kumwomba msamaha katika makosa yetu na tujikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala kaongoka na hana wa kumpoteza, na aliyejiliwa na mwongozo kutoka kwa Allah akapuuzia, Allah akamwacha katika kupotea kwake, hana wa kumuongoza. Nashahidia kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Nashahidia kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehema na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na Waislamu watayoshikamana na sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao walioshikamana na sunna za mtume. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na kuzungumza mazuri ya dini yetu ya Uislamu, ambao tuko katika darasa la kuzungumzia mahasinul Islam, uzuri wa dini ya Uislamu, mambo mazuri katika dini ya Uislamu. Uislamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria zake zote nzuri, mwongozo wake wote mzuri. Hakuna jambo katika dini isipokuwa ni nzuri, kwa sababu ima ni la kumletea mwanadamu maslaha, faida, ima ni la kumwepushia mwanadamu mafsada. Kwa hivyo ndani ya sheria ya dini hakuna jambo ambalo halina uzuri, ima kukufanyia wewe ufaulu kwa kuyapata mazuri au kufaulu kwa kuepukana na madhara na mabaya. Na hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kwa waja wake kupatwa na madhara, kusibiwa na mabaya yatayowapelekea kuharibu maisha yao kidunia au maisha yao akhira.
Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutakia sisi kila kitachotufanikishia dunia yetu na kutuepushia madhara, na kikafanikisha akhira yetu na kutuepushia madhara. Katika kuzungumzia mazuri yanayopatikana katika dini ya Uislamu, tumeeleza jumla ya mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia yawe katika dini hii ya dini ya Uislamu, na ni mazuri ambayo kila mmoja akiangalia anaona kwamba yako kwa ajili ya kuboresha imani ya Muislamu na maisha yake, pia kuboresha akhira yake. Tukaeleza kwamba katika hii dini ya Uislamu sheria zake zote na mambo yake yote na mfumo wake wote unakwenda kimwenyezi Mungu Arrabbania, unapelekwa kwa maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maslahi kwa yeyote ambaye maslahi yayo yanamrejelea kwa kufuata sheria ya Uislamu, bali faida na kuepukana na madhara ni kwa huyu mwanadamu mwenyewe. Na mambo yote Allah ameyaweka yaende kimwenyezi Mungu, Allah ayapeleke kwa mfumo aliyouweka yeye, na kila siku anayeweka mfumo kama anahitaji, basi anakuwa analenga shida zake katika mfumo aliouweka. Yeye ana shida fulani, system atoiweka, basi kuna faida zake anaziweka humo ili azipate. Lakini Uislamu ni system ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hahitaji chochote kwetu, hahitaji chochote kwetu. Pale tutaposema kwamba tunapofanya hivi ni kwa maslahi yake Allah, la, hahitaji chochote. Kwa hivyo kila tunachokifanya faida yake inarudi kwetu na madhara yake pia yanarudi kwetu sisi. Hilo ni moja katika mazuri ya Uislamu. Jambo la pili katika mazuri ya Uislamu tumekushaongelea ashumulia. Ndani ya Uislamu hakuna jambo litakosekana jawabu lake, hakuna jambo litakosekana mwelekeo. Uislamu umekusanya mahitaji yote. Ashumulia. Ndani ya Uislamu mna kile kinachokusanya haja za mwanadamu zote, kifikira, kivitendo, katika maisha ya mtu, katika kupenda, katika kuchukia. Kwa maana kwamba hakuna jambo ambalo litaonekana umelikosea solution ndani ya Uislamu ili ulitafute nje ya Uislamu. Ndani ya Uislamu kila kitu kimewekwa na kuwa na system ambayo imeenea, haina kile inachokikosa, bali mambo yote unayohitaji yameenea ndani ya kitu hicho, huwa kinaonekana kama kina ukamilifu na ni kizuri kuliko kuwa kwenye kitu unapata baadhi ya mahitaji na mahitaji mengine unayakosa. Kwa hivyo ndani ya Uislamu hakuna mahitaji Muislamu anayahitaji kimaisha, kimaendeleo, kielimu atayakosa katika Uislamu alafu akayatafuta nje ya sheria ya Uislamu. Hilo pia linaonyesha uzuri wa dini hii ya Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Uislamu kila kile ambacho tunakihitaji, kama tulivyoeleza na kutoa mifano kwa kila moja katika hayo. Jambo la tatu tulieleza alwasatiyya. Alwasatiyya, Uislamu unasifika na sifa ya kuwa inayapeleka mambo yote kati kwa kati, haiyapeleki mambo kwa mkazo kiasi ambacho mtu atashindwa kutekeleza anayoombwa na Allah, wala haipeleki mambo dini ya Uislamu kwa kupuuza na kudharau kiasi ambapo atashindwa kuheshimu na kufuata.
Bali Uislamu na mafunzo yake na sheria zake ziko kati kwa kati katika maisha. Kila yoyote yule ana uwezo na ana uwezo wa kufuata na kutekeleza na kuheshimisha. Sheria ya Uislamu si sheria ambayo watu wote wakiifuata kutaonekana kasoro. Kasoro fulani zinaonekana kwa sababu watu wote wamefanya hiyo sheria, maisha yanaharibika. La, kwa sababu ni sheria hata watu wote wakiamua kuifuata hakuna cha kitaonekana kina kasoro, kwa sababu ni sheria iko kati kwa kati na ni marim, inakubali hali zote. Kwa hivyo yule mwenye kuwa na uwezo mkubwa anaifuata, mwenye kuwa na uwezo wa chini anaifuata, mwenye kutawala anaifuata, mwenye kutawaliwa anaifuata, na hakuna tatizo na mambo yanaendelea kama kawaida. Hilo pia ni katika mazuri ya dini yetu ya Uislamu, kwamba imetulingania kuwa na misimamo isiyokuwa ya kukazia katika dini na isiyokuwa ya kupuuza katika dini, bali tuwe na msimamo uko kati ya hili na lile. Halafu baada ya hapo tunakuja kwenye jambo la nne ambalo ni moja katika kuonyesha mazuri ya Uislamu, at-taisir. At-taisir, Uislamu unawafanyia watu wepesi, unawarahisishia mambo. Mambo ya Uislamu, sheria za Uislamu, sistemu ya Uislamu sio ya kuwabana na kuwafanya watu washindwe. Eti ule mtu ameshindwa kufuata sheria ya Uislamu juu ni ngumu, imeonekana hawezi kufuata. La, Uislamu ndani yake kuna taisir, kuwarahisishia watu. Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni, anataka kwenu wepesi, hataki ugumu na uzito utaepelekea kushindwa kutekeleza majukumu na amri alizokuwekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukawa tumezungumzia darsa kabla ya wiki mbili kule, ili jambo la kuwa wepesi ndani ya dini ya Uislamu, kwamba mambo katika Uislamu ni mepesi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijenga sheria ya Uislamu kwenye wepesi, hakuna uzito wala ugumu utayemfanya mtu ashindwe kutekeleza. Tukaeleza kwenye darsa la wiki juzi kule kwamba ataisiru, kurahisisha mambo katika dini na kutokazia na kutoebana mambo, ndiyo maadili ya dini ya Uislamu na ndiyo msingi wa mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba dini ya Uislamu ni dini nyepesi na mafunzo yake ni mafunzo mepesi, hayana ugumu wala uzito wala hayamfanyi yeyote aonekane anashindwa kuyafuata. Eti wapatikane katika Uislamu watu fulani tu ndio waonekane ni wanadini na watu wengine wameshindwa kufuata dini. La, bali Uislamu unawafanya watu wote ni wanadini, wote. Hakuna kwamba huyu ndo atakuwa ni mwanadini na ule sio mwanadini. Watu wote ni wanadini, bali haikuwabagua wowote wale wala haikumbagua yeyote kwamba imfanye uli ni mtu wa dini na huyu sio mtu wa dini, kama ilivyo katika msemo wa imani zingine zisizokuwa za Kiislamu kwamba watu wa dini ni watu teule wenye sifa fulani na wenye mwenendo fulani na mavazi fulani, wale ni watu wa dini, lakini watu wengine waitwa kama si watu wa dini. La, Uislamu hautofautishi, bali watu wote ni watu wa dini, kwa sababu dini ni moja katika vitu vinaokuja kuponya maisha ya mwanadamu na kuokoa roho ya mwanadamu na kuokoa yani hali ya mwanadamu katika hali mbovu kwenda kwenye hali nzuri. Dini inatakiwa imuokoe mwanadamu katika hilo. Kwa hivyo wakiwa watu fulani ndio watu wa dini na watu wengine si watu wa dini, ina maana kuna watu wataharibika na watu wengine watakuwa sawa. Lakini Uislamu unasema watu wote ni watu wa dini na watu wote wanatakiwa kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa la leo Waislamu, baada ya muraja mfupi ambao tumetaja kuhusu darasa lililopita kwenye mlango huyu, darasa la leo Tunataka kuzungumzia nukta moja muhimu sana. Kama mtu anaweza akaniuliza, sasa Sheikh, umetuambia Uislamu ni wepesi, unafunza watu kwenye wepesi, hauwafunzi watu kwenye mafunzo magumu magumu mazito yasiyowezekana kufatwa. Kuna vigezo, kuna dalili, kuna vitu vinavyoonyesha kweli kwamba Uislamu hauwakazii watu, hauwafunzi watu kwa mambo yanayoshindikana. Uislamu kweli unawawekea watu sheria zenye zinawezekana kufatwa, au sheria za Uislamu haiwezekani kufuata? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kuambia wanaachana na haya mambo. Dini wewe unaweza ukafuata dini. La, dini ya Uislamu nyepesi na kila mtu anaweza kuifuata dini, na wala haikuwa kwamba dini ya Uislamu sheria zake ni za watu fulani teule, wale tu ndio wanastahili kufuata hizo sheria na watu wengine wamesamehewa kwa sababu ni nzito, haziwezekani. La, sheria za Uislamu nyepesi kabisa na kila mtu ana uwezo wa kufuata bila uzito wowote. Darasa la leo tunazungumzia maalimu taisiri fi shariati alislamiyya. Maalimu taisir, vigezo vya kuonyesha kwenye sheria ya Uislamu kwamba kuna wepesi, kama kuna urahisi, kama kuna ulaini, kama hakuna kubana na kukaza, hakuna sheria za kuwashinda watu, hamna. Ndani ya Uislamu hamna sheria zinasema hizi watu hawezi kuzifuata hizi. Hiyo ndoto watu waitoe. Katika Uislamu hakuna jambo linashindikana kufuatwa. Sheria zote nyepesi Allah amewawekea watu, tena kwa faida yao na kwa kuepuka madhara yanayoweza kuwadhuru wao. Sheria hizi alizoziweka Allah hazirejei kwa yeyote, wala yeye hana faida nazo, kwa sababu hatuhitaji kwa chochote. Allah hatuhitaji kwa chochote. Kwa hivyo sheria alizoziweka hana faida nazo yeye. Yule ambaye anaweka sheria za kumkusudia ili azifaidikie ni yule ana haja na viumbe. Lakini sisi walimwengu hata tukibadilika sote tukawa watu wabaya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye hadithul Qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjara qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika fi mulki shay'a. Enyi waja wangu, laiti watu wote, viumbe wote kuanzia wa mwanzo binadamu na majini, wangekuwa wote ni wacha Mungu zaidi ya mcha Mungu wa kwanza kati yetu. Watu wote wana ucha Mungu zaidi ya Mtume Muhammad au kama Mtume Muhammad, watu wote kama Mtume Muhammad, hilo halingemuongeza Mwenyezi Mungu chochote, hilo halimuongezi Allah chochote, kwa sababu hana faida ya nyie kuwa kwake au mkitoka kwake anapungukiwa. Na laiti mngelikuwa nyote wabaya kama Iblis au zaidi ya Iblis, hamngepunguza chochote kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ufalme wa Allah na cheo cha Allah hakiambatani na lolote katika uwezo wetu na nguvu zetu, na ndio maana sheria zake Allah hazina maslahi kwake kwamba yeye anahitaji faida. Walimwengu wenye kuwa na shida ndio huwa wanaweka sheria za kuwatazama wao, kwa kuwa yeye ana haja, anahitaji watu fulani kumsapoti. Akiweka sheria, basi zile sheria ukiangalia 85% kwa 100 zinamlenga yeye ule, ili asiwe kwenye hatia ambayo itamfanya akose ule uwezo wake na nguvu yake kwa wale watu anayetaka wamsapoti. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun an ibadi, katosheka na waja wake, hahitaji chochote. Ndio maana sheria yake haitazami kwamba kuna kasoro fulani Allah alikuwa anaiokopa ndio maana akaweka sheria hii. Hapana, hasha wakalla. Lakini sheria za Allah limasalihi ibadihi dunyawiyan wa ukhrawiya, Ni za kuhakikisha faida kwa walimwengu kidunia na akhera, wa dar'i anhumul mafasid dunyawiyan wa ukhrawiya, na kuwaepushia, kuwatea mbali na uharibifu na madhara yanayoweza kuwaharibia dunia yao na akhera yao. Kwa hivyo sisi katika Uislamu na sheria zake tunazunguka nyuma ya hilo, kutafuta kile kitachotufaa na kuepuka kile kitachotudhuru. Basi sheria zote zinaenda nyuma ya hayo mambo. Kwa hivyo unaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutakia sisi Waislamu au alitaka sheria hii ya dini ya Uislamu kuwa na wepesi, muyassaran, yenye kuwa nyepesi, laini, kila mtu ana uwezo na hakuna mtu anashindwa kuifuata kwa sababu yeye ana maumbile fulani na yule au ana uwezo fulani haumwezeshi yeye afuate hiyo sheria. Ana mali nyingi, tajiri mkubwa, kwa hiyo dini ya Uislamu hawezi kuifuata na huyo utajiri wake, haiwezekani, si kweli. Kwa sababu kama ni tajiri na ufalme na nini, Nabii Suleiman alayhi salam alifuata sheria ya Allah pamoja na kuwa alikuwa na ufalme na uwezo mpaka anawatumikisha majini, lakini alikuwa katika sheria na anafuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maalimu at-taysir, alama au vigezo vinavyoonyesha kweli kama Uislamu umerahisisha mambo, Uislamu au kukazia kazia mambo, Uislamu au kufanya mambo yashindikane kwenda kwa sababu ya kuyabana sana, la, bali ndani ya Uislamu pana vigezo, pana vitu ambavyo ukiviona tu vinakupa jawabu kwamba hii dini ni dini ya Allah na imewekwa kwa ajili ya walimwengu na imewekwa kwa kuwarahisishia walimwengu. Katika vigezo vinavyoonyesha kwamba kuna wepesi na kuna urahisi kwenye sheria ya Uislamu, jambo la kwanza, anna al-islama qama bitakhfifi ba'd al-ahkam ash-shar'iyyati fi halatin khassa. Fi halatin khassa. Uislamu umekwenda.